Salama njozi yake ni wahai na jambo la haki, haliwezi kuwa kinyume. Kwa hivyo maswahaba walipopewa taarifa na Mtume salama, jamani, hawa watu ni kidogo, na wamewambia Mtume salama, na akawaambia nimeoteshwa ndoto. Wanajua ndoto ya Mtume salama si jambo jepesi, jambo zito. Kwa hiyo hapo hapo wakapata faraja kubwa sana, wakajibashiria mafanikio kwamba jamani, kidogo, kwa nini tuogope? Twende, jamaa si wengi, ni kidogo hao. Walau arakahum kathiran, na kama Allah angekuonesha usingizini kwamba wao ni wengi, la fashiltum, hapo hapo nyinyi mngefeli, mngejiona sasa inakuwaje, mngeregea zaidi, mngejihisi wachovu. Wala tanazatum fil amri, na mngezozana na kuvutana katika utekelezaji jambo hilo kuelekea mapambano. Walakinna Allah sallama, lakini Allah tabaraka wa taala amefanya amani. Hakutaka itokezee hayo ya mivutano, kwa akataka iwe amani tu. Kwa hivyo akakuonesha kwamba ni kidogo, hajakuonesha kwamba wao ni wengi, japokuwa ni wengi, lakini amekuonesha wawe kwamba wao ni kidogo. Innahu alimun bidhati sudur, hakika Allah tabaraka wa taala yeye ni mjuzi kwa kile ambacho kimo ndani ya vifua vya watu. Jamani, leo teknolojia ya kibinadamu imefikia pahala kuna vyombo vinanasa na kuchukua matukio mbalimbali katika ulimwengu huu. Wakati mwingine wewe unaweza ukapita pahala usijue, lakini kumbe tayari umechukuliwa. Lakini hatujafikia pahala na halitoweza kufikiwa. Hautoweza mwanadamu akafikia karne ya kuweza kunasa jambo lililokuwa ndani ya vifua vya wanadamu, hawezi. Fikra zako ziko ndani ambazo hujazitoa, unaziwaza mwenyewe. Hakuna mwanadamu yote hata endelee kiasi gani, kwamba atafika wakati atakuwa na nguvu ya kutengeneza zana na vyombo vyenye kuchukua taarifa zako ndani ya moyo zikatoa watu wakazijua. La, hakuna hilo jambo. Hilo ni peke yake ni Allah. Kwa nini? Innahu alimun bidhati suduri, ya Allah ndiye anayejua kwa dhati kipi kimo ndani ya vifua vya waja. Allah anatambua. Ndio maana sometime plan zenu, mipango yenu mnapoifanya, msitake kuidhihirisha kila mmoja akaijua, ibanini kwenye vifua vyenu, kwa sababu hakuna kichombo, hakuna kamera yote ambayo itakayokwenda ikachukua kwenye moyo, hakuna ikaweza kuweka wazi, hakuna itachukua dhahiri. Mambo ya siri ni yake Mola, hakuna mwingine. Yeye ndio anayejua hasa kilichokuwa dhati kwenye moyo, hasa kuna nini, fikira zako, mipango yako, mawazo yako, yeye Allah ndo anayejua, mwingine yote atambui. Walaqad na'lam ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, tunatambua kile ambacho nafsi inakiwaza, inakifikiri, tunajua, na sisi tupo karibu zaidi kuliko mshipa wake wa kuume. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kuwa na uimara, kuwa na madhubuti, jua ya kwamba Allah ndio anayejua yaliyoko kwenye mioyo ya viumbe, anatambua Allah, mwingine yote hatambui. Sasa niambie wewe uliojiegeza ukamkamata ukawa karibu naye Mola mtukufu anayejua mipango ya watu ya siri kwenye moyo yao kabla hajatekeleza, anayejua unaye wewe Allah kama hiyo, hofu yako iko wapi? Tatizo lako liko wapi Muislamu? Wallahu alimun bidhati sudur, Allah tabaraka wa taala yeye ndo anayejua hasa dhati ya kile ambacho kimo ndani ya vifua. Udhkuru ayuha rasul, kumbuka ewe mjumbe wa Allah, min ni'amillahi alayka, miongoni mwa neema za Allah kwako wewe, wa ala almu'minina, na kwa waumini, idh araka Allahu almushrikina, pale ambapo Allah alipokuonyesha wewe washirikina, fi manamika qalilil adad, usingizini mwako wakiwa wao ni wachache wa idadi. Fa atla'ta almu'minina ala dhalika, wewe sasa ukawajulisha jambo hilo waumini. Fastabsharu bihi khaira, waumini sasa wakafurahia kwa jambo hilo kwamba wameshapata kheri.
Fastabshiru bihi khaira, waumini wakajibashiria kwa jambo hilo kheri, kwamba sisi hatuna wasiwasi. Kumbe ni kidogo hawa. Waqawiyat azaimum, azma zao waumini zikawa ni na nguvu sana, ala liqai aduwihim, wakati wa kwenda kukutana na adui yao wakawa na nguvu kabisa, wa qitalihi, na kupambana naye adui huyo wakawa na nguvu kabisa. Waqawiyat azaimuhum ala liqai aduwihim, waumini wakawa na azma zao zikawa na nguvu kwa kukutana na adui yao, wa qitalihi, na wakawa na azma zao zikawa na nguvu zaidi, si kukutana tu bali na mapambano katika siku hiyo. Walau annahu subhanahu wa ta'ala raka almushrikina fi manamika kathira, laiti Allah tabaraka wa taala asiyekosea mtukufu angekuonesha wewe washirikina katika usingizi wako ni wengi, la dhaufat azaimu ashabika, azma za masahaba zake zingekuwa dhaifu, wakhafu alqitala, wangeshelea vita kwa sababu wao ni kidogo, wao ni wengi. Walakinahu sallama min dhalika, Allah ameweka salama katika jambo hilo. Faasamahum min alfashli, akawahifadhi wao na kufeli na kunyong'onyea. Faqallalahum fi aini rasulihi sallama, akawafanya makafiri ni wachache katika jicho la Mtume Muhammad sallama. Jamani, ukweli walikuwa ni wengi, lakini akawafanya ni wachache kwenye jicho la Mtume salama. Na si tu kwa Mtume, hata kama sahaba Abdullah ibn Mas'udi na wenziwe wakiwa wanakwenda wanabishana, wale jamaa wale 70 wale, wako 100 wale, sasa wako 100 wale, wanafika 100 wale. Sasa wanabishana 70 100, wakati makafiri idadi yao ni kubwa zaidi ya hiyo. Ina maana tayari ile muono maka Mtume ameonyeshwa hivyo usingizini, akawapa taarifa hiyo Waislamu, wanakwenda kupambana Waislamu, wanaona maadui wao ni wachache, wanabishana 70 100, 70 100 wale. Hata walipopigana wanakuja kamata wanateka moja waonaye, wanamhoji, nyinyi mlikuwa ngapi nyie? Basi tulikuwa 1000. Lakini wao wanaona kidogo. Tazama neema ya Uislamu. Huyu ndo Allah, huyu ndo waliyu salihin, waliyul muttaqin, waliyul mu'minin. Faqala lahum fi aini rasul sallam, akawafanya kuwa wachache kwenye jicho la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innahu alimun, kwani Allah tabaraka wa taala yeye ni mjuzi, bima tantawi alayhi alqulub, yeye ndo anajua yale yote ambayo yamekusanywa na nyoyo. Tantawi tajma'u au ma jumiat fil qulub, yale ambayo nyoyo zimekusanya kwenye ndani, basi Allah anajua. Innal kalama la fi fuad wa innama ju'ila al-lisanu alayhi dalila. Jamani, mambo yako ndani ya nyoyo, lakini ulimi ni dalili kilichoko ndani ya moyo, unaonyesha tunachosema kiko ndani ya moyo. Kwa hiyo Allah anajua kile ambacho kimejumuishwa, kimekusanywa, kimehifadhiwa kwenye nyoyo, anakijua. Wa bima tukhfihi nufusu, na yale mambo ambayo nafsi inaficha, Allah ndo anajua. Wa idh yurikumuhum, kumbuka vyema enyi waumini, idh yurikumuhum, pale ambapo Allah alivyokuonesheni hao makafiri maadui zenu, idhil taqaitum, pale mlipokutana, amekuonesheni vipi? Fi a'yunikum qalila, amewafanya wao kwenye macho yenu nyinyi mnawaona ni wachache, nyinyi mnawaona wao ni wachache. Sasa si mtume tu usingizini, basi wakati waumini wamepewa taarifa hiyo, wanakwenda kwa maana na makafiri. Sasa mtume aliona usingizini, lakini waumini wanaona katika hali ya umacho, fil yaqadha, sio usingizini. Na makafiri ni wachache na ni wengi, lakini wanaona ni wachache. Ndio pale walipoulizana 70 100, 100 70, wanakutana. Walipopambana na vitu wameshinda, yule teka wanamuuliza mlikuwa ngapi? Tulikuwa sisi 1000. Wanaona 70 100. Kuna hekima gani Uislamu? Jamani, kila ukiona adui yako ni wachache ni wengi, unapata vipi? Hamasa inakuwa kubwa, nguvu inakuwa kubwa, unajiamini zaidi. Na kinachotakiwa ni kujiamini. Wale wengi lakini mmeonyesha kwa kidogo, ili mjiamini, mwende kwa nguvu moja, mwashinde. Na naam, wakawashinda.
Waislamu walishinda ushindi wa kishindo kweli kweli katika vita hii. Sasa angalia jambo la ajabu, wayuqallilukum fi a'yunihim. Subhanallah, nyinyi Allah amekufanyeni macho yenu muone ni kidogo, lakini sivyo tu, na yeye Allah akufanyeni nyinyi ni wachache kwenye macho yao, na wao wakuona nyinyi wachache. Kwa hivyo Allah anataka jambo litimie. Nyinyi mmeonekana mnaona ni kidogo, na wao wanakuona nyinyi ni kidogo. Kwa wao wanakuja kwa nguvu na nyinyi mnakwenda kwa, tazameni sasa moto huo. Kwa sababu wao wameonyesha kwamba nyinyi ni kidogo na nyinyi mmeonyesha kwamba wao ni kidogo. Kwa wao wanakuja kwa ari na nguvu, kwa wao jamaa kidogo tuwavamie tuwamalize, na nyinyi mnakwenda kwa ari na nguvu tuwavamie tuwamalize. Nguvu imekuwa kubwa ya mkutano sasa. Nani atakayeshinda? Islam. Katika maeneo ambayo tunatakiwa tuimarishe imani zetu, tupate nguvu kweli kweli, basi miongoni mwa sehemu katika vita vya Badri, Yaum al-Furqan. Allah anasema Suratu Ali Imran aya nambari 18 19, ndio mwanzo mwanzo, laqad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, au qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, nyinyi waumini mna alama, mna dalili kwa mnaye Allah tabaraka wa taala pale ambapo yalipokutana makundi mawili, fi'atun tuqatul fi sabilillahi, kundi moja linapambana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, Mtume sama na masahaba wake, wa ukhra kafiratun, na kundi jingine ni makafiri, yaraunahum, makafiri wanaona nani? Wanaona Waislamu, mithlaihim, mara ngapi? Mara mbili yao, ra'ya al-aini, tena si muono wa kusinzia, muono wa kawaida, wako macho, wanaona Waislamu wako mara mbili. Sasa huku unaambiwa katika hii wayuqallilukum fi a'yunihim, na nyinyi imekuwa kidogo kwenye macho yao. Hapo unaambiwa wao na nyinyi mara mbili yao. Aya zinagongana? Hata hazigongani. Wakati wanapokuja nyinyi mko kidogo, lakini once wameingia kwenye mapambano, wanapambana, panakimbilika hapo, nyinyi mko wengi, anakuoneni mara mbili yao. Haya, utakimbia vipi hapa? Hapa kimbiliki tena hapo. Lakini wakati unakuja wale jamaa kidogo, unakuja kwa shime, unakuja kila kitu unajiacha sasa, kwa sababu wale kidogo ati ulipoingia kwenye line tu basi jamaa wanaona wako wengi zaidi. Hivi ndivyo ambavyo imetokezea katika vita hivi. Huyu ndio Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wanaona hawa ni mara mbili yao, na Allah ametaka Waislamu washinde, na wakashinda ushindi mkubwa sana. Kumbuka vita hii ilianza kwa mubaraza, walitoka watatu makafiri, watatu Waislamu. Makafiri wa kwanza walitoka ndugu wawili ambao wote hao ni ndugu. Utba anakwenda kwenye mapambano na Shaiba, wote wa Ibn Rabia, watoto wa Rabia wawili hawa ni ndugu. Anatoka mtoto mwingine ambaye huyu ni Utba, Al-Walid ibn Utba, ambaye ni mtoto wa Utba. Kwa hiyo ndugu wawili na mwanao mmoja wanatoka kwenye mubaraza. Sasa wakataka Mtume sama atoe watu watatu, akatolewa maanswari watatu. Wakasema hatutaki hao bwana, sisi toa watu wako, sisi tutapenda fresh. Tuleje bwana wala toa watu wako bwana. Tukasema akatoa watu wake watatu. Akamtoa Hamza ibn Abdul Muttalib, akamtoa Ali ibn Abi Talib na akamtoa Ubaida ibn al-Harith. Katika jamaa wa karibu hao. Kaenda kwenye medani ya vita, kwenye mvutano na mtanange kupigana kwanza. Kabla hapo wao kwa wao wavutane wapigane. Sasa Hamza moja kwa moja yeye akaenda akapambana na huyu Utba. Sayyidina Ali akamchukua Shaiba. Hao wote wawili hao wanne, wanatakuwa wawili Waislamu, wawili sio Waislamu. Hawa bwana, haikuchukua muda, Ali kambamiza, Hamza kambamiza kule. Kwa hiyo hawa wali mapema waliwashinda hawa. Bwana Ubaida ibn al-Haritha Na huyu mwenzie na Al-Walid ibn Utba panga zilikwenda sawa sawa, wote akawa tabani. Akachukuliwa Muislamu kwenda kwenye hema kwa ajili ya matibabu, huyu bwana akamaliza na wajamaa. Kwa hiyo mapema alama ishaonekana na Waarabu wanajua kwenye mubaraza anayeshinda pale ndio anashinda vita. Sasa ikatokezea piga nikupige, piga nikupige hii, makafiri 70 wakafa pale pale, 70 wakatekwa, Waislamu wakashinda ushindi uliokuwa mkubwa sana. Miongoni mwa vitu ambavyo Allah aliviteremsha vikatoa sababu ya ushindi ni hii, Waislamu kuwaona jamani wachache na wao kutoka nguvu zote, na wao kuona Waislamu na nguvu zote kufika eneo la vita, Waislamu ni wengi zaidi, kwa sababu kipindi kile cha mapambano tayari Allah ashateremsha malaika wanakuja kwa spidi kubwa, wanakuja pale kwa sura za kibinadamu, wanaonekana ni wengi. Kwa makafiri pale hofu ikawa ni kubwa, lakini huwezi kukimbia vita na ushangia. Kwa hiyo kichapo kawa kubwa sana, wakapigwa vibaya sana, wakafa na wakaoletekwa. Katika vita hii Waislamu walishinda ushindi mkubwa sana. Kwa hiyo Allah anasema sisi tunayo alama kubwa ya kwamba tunaye Allah, hasa kwenye vita hii, vita vya Badri, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka wa pili Hijiria, mwezi wa Ramadhani tarehe 18 mwezi wa Ramadhani, Waislamu wanapambana na wanashinda vita hii. Wayuqallilukum fi ayunihim, akakufanyeni Allah ni wachache katika macho yao. Kwa nini kafanya hayo? Liyaqdhi Allahu amran kana maf'ula, ili Allah tabaraka wa taala atekeleze jambo ambalo limekuwa ni lenye kutekelezwa, lenye kufanywa. Kwa hivyo ile ilikuwa ni hikma kwamba lazima liwe lipi, kwamba makafiri washindwe, Waislamu washinde, ushirikina utokome, udhalike, iza ya imani iwe kubwa zaidi. Ndio lengo hilo, liyaqdhi Allahu amran kana maf'ula, ili Allah ahukumu jambo ambalo limekuwa lenye kutekelezwa litokezee, na limetokezea. Wa ila Allahi turja'ul umur, na kwa Allah peke yake mambo yote yanarejeshwa. Wadhkuru ayuha almu'minun, kumbukeni enyi waumini, idh yurikahumullahu almushrikina hina altaqaitum, pale ambapo Allah alipokuonyesheni washirikina pale mlipokutana nao, bim kwa wao, qalil, kwa maana kidogo, fajaraakum ala aliqdami ala qitalim, mkapata ujasiri nyinyi Waislamu, ala aliqdami, kuwaendea kwa nguvu zote, ala qitalim, kwa mapambano na wao. Yani mlivyoona kidogo, basi jambo hili likakupeni ujasiri mkubwa, likakupeni uthubutu, mkaenda kupambana nao hao. Wayuqallilukum fi a'yunihim, na wao akafanyeni wachache katika macho yao. Fayataqaddamuna liqitalikum, na wao wanakuja mbele kupambana na nyinyi, hawakujificha wakatoka wote. Ndio miongoni mwa mbinu za vita. Wangekuwa ninyi ni wengi, wangekuja kidogo kidogo wanajibaiba, lakini kwa kuwa ni kidogo wamejiacha. Sasa wote mingumi yote, kila aliyemuona ana nguvu na shupavu kaingia. Ndio maana walikufa wakubwa sana katika vita hili. Hii ni mbinu iliyotumika. Wala yufakiruna fi rujui, wala hawakuwa na kufikiri kurejea. Liyaqdhi Allahu amran kana maf'ula, ili Allah tabaraka wa taala atekeleze au hukumu jambo ambalo tayari ni lenye kutekelezwa. Bil intiqami min almushrikina, kwa ajili ya kuwaadhibu wa mashirikina kwa kuwalipiza, bil qatli, kwa kuwaua, wal asri, na kuwateka, wal in'ami ala almu'minina, na kuwaneemesha waumini, wa bin nasri, kwa ushindi, wa dhafari, kwa nusra, wa dhafari, na ushindi, bil adai, dhidi ya maadui. Wa ila Allahi wahdahu turja'u al-umur, na kwa Allah peke yake ndiko ambapo kuna kurejesha mambo yote. Jamani, sisi hatuna uwezo ila uwezo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Leo lote liwalo limeshakadiriwa, Allah anajua kabla ya kuwa kama itakuwa hivyo, hakuna jinsi. Wa ilaihi turja'ul umur, wa ila Allahi wahdah, kwa Allah peke yake turja'ul umur, mambo yote yanarejea kwake. Hakuna liwalo duniani sasa, baadaye na baadaye na baadaye. Mambo haya yapo katika ilmu ya Allah tabaraka wa taala, mwingine yote hana, Allah ndo anayejua. Kwa wewe unaye Mola mtukufu anayejua kila kitu na muumba kila kitu na mmiliki wa kila kitu na mwenye nguvu ya kila kitu, unaye huyo. Ondoa hofu yako katika maisha haya. Fayujazi almusia ala isaatihi, Atamlipa muovu kwa sababu ya uovu wake, walmuhsina, na atamlipa anayefanya wema la ihsani kwa wema wake anaofanya yeye, atamlipa. Ndio maana wa ilaihi wa ila Allahi turja'ul umur. Ya ayyuhalladhina amanu. Sasa Allah tabaraka wa taala atuambia katika aya hii, moja katika sababu iliyopelekea Waislamu katika vita vya Badri kushinda, miongoni mwa hayo ni hii ambayo tunaiosoma hivi sasa. Tunasoma na mafunzo walichokuwa nacho zetu sisi tukikamate. Miongoni mwa sababu ni hii. Kwa nini? Kwa sababu ni naam, tulimuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake wakiwa usiku mkubwa waliupitisha mpaka karibia alfajiri, wamesoma Qur'ani sana, wakamdhukuru Mwenyezi Mungu sana, wakamuomba sana. Anaomba dua Mtume salama mpaka Sidiki anamuonea huruma na kwenda anamteremsha, ambia basi Rasulullah, basi basi basi, hasbuka ya Rasulullah, basi, kwa maombi makubwa aliyofanya kukabiliana na makafiri hawa. Kwa hiyo kilichowafanya wao washinde ni hii aya tunayosoma hivi sasa, na sisi tunahusiwa kwayo. Muislamu haukufundishwa uombe balaa lije. Hujafundishwa uombe balaa lije, lakini ikitokezea kwamba balaa limekuja, umefundishwa. Elimu ya Allah inajua kabla kama itakuwa. Usihuzunike, usikie, usijenge hasira na kisirani kwamba balaa, rudi kwa Mola. Lakini usiombe balaa kwamba niletee balaa fulani Allah, niletee maradhi haya Allah, tuletee adui hapo tupambane naye. Mambo hayo hujatakiwa uombe, lakini yakitokezea kwamba sasa imekuja, basi umefundishwa namna gani kuyakabili. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha laqitum fi'atan, mtapokutana na kundi lolote katika makundi yaliyokuwa dhidi yenu nyinyi. Idha laqitum fi'atan ay jama'atan, kundi lolote ambalo ni dhidi yenu nyinyi, fathbutu, basi jambo la kwanza kuweni imara. Fathbutu, kuweni imara, kuweni na msimamo, kuweni makini, kuweni na utulivu wa hali ya juu. Fathbutu, hilo jambo tunalohimizwa na Allah tabaraka wa taala, tujaribu kuwa hali hiyo. Fathbutu, msiwe na hofu, msiwe na oga, mkaanza kutetereka, mnayumba yumba. Fathbutu, kweni imara. Wadhkurullaha kathira, na mtajeni Mola sana, mdhukuruni Mwenyezi Mungu sana sana kupita kiasi. La'allakum tuflihuna, kuyafanya hayo, uimara wenu, umakini wenu na dhikri kwa Allah ni kubwa, mtafanikiwa. Islamu na kupasiri leo hapa kupitia aya hii, na haya mengi hutokezea. Wewe katika kazi yako unaifanya, jukumu lako unalolisimamia katika dunia hii, liwe la kijamii au la kidini moja kwa moja, yani lote linalosimamia wewe, yote ni kwa ajili ya Mungu na thawabu nazo. Muhimu tu wewe ni Muislamu na unafanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala basi. Kwa hivyo wakati mwingine unapokuwa wewe uko straight, hausikilizi maneno ya mtu, haurubuniwi kwa fedha, haudanganywi kwa chochote kile, wewe uko kwenye mstari, unasaidia jamii kwa ajili ya Allah, wengine na wengi hawatopenda, hawatopenda hata kidogo. Kwa hivyo watachofanya wao ni kukushawishi kwa chochote kile, ima cheo kikubwa au mali, ili wewe uondokane na hivyo ulivyo, ili usizuie mambo yao kuwa. Wakiona pia wamekwama kwenye hilo, watakuja kukutisha. Na akitaka mtu aipate password yako, akuletee madhara ya kihasadi, anakuja kukutisha. Akikutisha ukitishika, ameshaipata password yako, anakuumiza kupitia hali hiyo.
Hayo ndio mambo ambayo watu wanayetumia katika ulimwengu tuliokuwa nao hapa. Ndio maana Allah safathbutu adamu tazahazuhi, usitetereke, usiyumbe, kuwa imara, tuliza moyo wako kwa Mola wako, alafu tafuta chakula zaidi kwenye moyo huo, usikaacha hilo jambo. Kwa hiyo sitaji jina, ila nasema tu baadhi ya watu katika sekta mbalimbali za kiserikali kabla utawala huu na sasa hivi, wengi wanakumbana sana vitu hivi. Yuko katika kitengo fulani na nafasi yake ni hii, wanakuja wakubwa, iwe mahakamani au katika maeneo ya utekelezaji ya kawaida, katika mamlaka watu wana watu, yani maeneo tofauti, nataka jambo lake hivi liwe hivi, bwana wewe tia saini bwana, ili mambo nifanye fulani. Ambia hapana bwana, siwezi kutia saini kwa sababu ndaiumiza jamii. Kwa Mungu anaficha moyo kwamba Mungu atanihukumu, anaficha, anaona jamaa huyu ana Mungu, jamii ndaiumiza, sivyo, havikubaliana hivyo, ni madhara makubwa, na mimi ndo kwa masuul kwenye jambo hili. Kwa hiyo hakuna haja mimi sifanye hivi. Bosi wake anamjibu hivyo, anambia unisikii mimi, utanitambua. Wanakuja watu, wewe bwana, wewe unamtambua yule, wewe yule, tafadhali kama unataka usalama maisha yako na kazi yako, msikilize, hutaki atakuta. Anakuja mwingine, bwana, umetengenezewa kuletewa shetani wa kiharusi. Na unajua watu wanapata maradhi ya kiharusi eh? Mtu analala kitandani hainuki, na yeye ashaambiwa utaletewa shetani wa kiharusi, utakuja kupozwa wewe, utakuwa si mtu tena kwa kitandani. Uko tayari katika hilo? Kwa hivyo kama uko tayari, basi achana na hayo, msikize bosi wako. Sasa ndugu yangu, usipokuwa imara, hakika hapo ndipo unapoanza kuyumba, kutetereka hapo. Hivyo hivyo mimi binafsi, si mara moja si mara mbili, nimefuatwa na mtu kwa nia nzuri kabisa, mahali nimekujia na wallahi nakupenda sana, hakika nakwambia jiimarishe. Vipi jiimarishe? Yaani wewe umetengenezewa mazingira mawili yatakutokezea, utapewa fitna kubwa au utapata maradhi yasiyotibika, utakuwa si mtu tena ama kufa. Kwa hiyo yani jiongeze. Na mwingine anakuja akwambia, maalimu, kwa hivi ninavyokuambia mimi, yani tayari mtu kanambia na mambo yanafanyika dhidi yako wewe, pala hapo ondoka haraka sana, kimbia, bache, wache wenyewe. Ukiendelea kubaki hapo wewe utakikuta hiari yako mazito. Sasa ndugu yangu, kazi kwako. Kama ni mwepesi, Mola wako humjui, hofu itakuandama. Ile hofu ikishakuandama tu basi ndo password hiyo umeshatoa. Rahisi kabisa, easy kwako wewe kudhuriwa na kudhurika. Kwa hivyo ili hayo yote yanajitokeza na wewe ukabakia kwenye jambo lako, ndugu yangu, akikujia mtu na maneno yote yale ambayo yanakuja kwako wewe kukudisappoint, jambo la kwanza ni lipi? Sikaja jamaa huko adui amewajia Waislamu, inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum, jamani nyie huko jamaa wamekusanyana kwa ajili yenu nyinyi, makundi watu tele, waogopeni. Jambo hilo Waislamu liwafanya nini? Fazadahum imanan wa taslima. Sasa ndo fathubutu, kuweni imara. Kwa hiyo kuwa imara, halafu jiongeze. Nini maana kujiongeza? Mkabidhi zaidi Mola mtukufu, dhikri kwa wingi sana, adhkari, soma Qur'ani sana, na soma kwa nia hasa. Hii ndio njia. Na haya Muislamu yote mwenye juhudi palapote yupo kwa ajili ya Mola, hata kazini kwako na kufanya watu wataki wewe ufanikiwe, watakwenda mbio tu kila wakitaka wewe mwanachama katika mambo yao kishirikina, wewe hutaki, utaona kama unawazidia, unawafanyia mambo yao sio mepesi au mazito, wewe watafanya njama wakuondoshe wewe pale, wakutema matatizo. Sasa wewe fathubutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun.